Cheche, tajiri wa zamani, tajiri wa zamani. Naona bado nishafilisika.
Ila sasa hivi ushafilisika.
Naona sasa hivi bado ndugu zetu hawa watani wetu Yanga bado wanakwenda bodi ya ligi, wanakwenda TFF, wanalalamika. Hii mambo tutumie busara, na mimi viongozi wa Yanga wana akili sana.
Kwa hiyo unaona mtumie busara.
Watumie busara tarehe 15 tupige mtanange, maana sasa hivi timu zinachelewa kwenda season. Kwa mfano Simba sasa hivi tunakwenda kwenda Ujerumani, tunataka kwenda Ufaransa season. Kwa hiyo sasa miezi inazidi kupotea.
Kipigwe watu wamalize waende pre-season.
Hata kama tukipigo suluhu tatoka basi mwanaume aonekane yupi atachukua ubingwa.
Lakini wao wanataka kwanza haki ifanyike.
Haki ni ligi imebaki mechi mbili tatu hizi. Tumalize Mungu tuanze mwakani.
Tarehe 8 isemekane nini kilisababisha waahirishe.
Hiyo ilikuwa ni migogoro hapa na pale, mambo ya kusema si Simba tunaingia na mbuzi si na nini pale, watu wakatupiga biti tu kutumia mabao sao, lakini ngoma tutumie busara. Mimi viongozi wa Yanga wana akili sana.
Yanga hawataki busara. Hakuna mtu wa Yanga hapa, wanatoroka.
Hapana, viongozi wa Yanga wasisikilize mashabiki sana.
Mtu wa Yanga hayupo hapa.
Viongozi wa Yanga, mashabiki wanajaribu kuchochea.
Kijiwe kila mtu wa Yanga hiki. Mwite mtu wa Yanga. Busara atakubali?
Wako wakina Mzee Sunguti wapo kibao hapo, wazee wa Yanga wote wakina Sunguti ila mashabiki wa Yanga wajaribu kutumia busara.
Busara hawataki.
Naamini viongozi wao wana akili sana. Wakutane na bodi ya ligi TFF pale mtanange tarehe 15 walete timu.
Mzee wangu yupo mwana Yanga. Hawataki busara.
Busara sana, najua miemko imekuwa mingi hasa kwa mashabiki. Lakini wale viongozi, na jana nasikia walikuwa nakaa na bodi ya ligi pamoja na TFF, wakae chini watulie. Hiyo tarehe 15 walete timu. Tunachelewa pre-season kwenda Ujerumani, Ufaransa, timu ya Simba tumejipanga Marekani, Ujerumani, Australia.
Marekani.
Viongozi wetu wa Simba tayari wanapanga timu iende wapi? Kuna Turuki kwenda Turuki wapi?
Lakini Yanga wanasema wanapambania haki ya timu zote, hata nyinyi
Haki tutaianza mwakani baada ya pre-season ya mwezi wa 8. Tutaianza huko sasa. Hiyo sasa haki inatendeka, bodi ile itasambaratishwa, tutaanza upya.
ile sasa hivi kipige kwanza.
Sasa hivi tumalizie ngo mechi mbili zobaki hizo, watu waende pre-season, tutachelewa.
Tuache janja janja.
Mwezi wa 7 unakuja, wana tayari timu nyingi za bara la Afrika zimepumzika, Ulaya zimepumzika timu sasa hivi.
Watu waache janja janja. Watu wacheze mpira.
Watu wacheze mpira, tuondoe ushabiki wa uyanga huu.
Lakini nyinyi si ndo sababu?
Hapana, sababu ilikuwa Yanga sisi kutitimua bana, tunataka tufanye mazoezi pale, waondokeni. Msingie. Kwa hiyo busara itumike tu hapa. Na mimi viongozi wa Yanga wengi wana akili sana, wasikwepe kwepe hili.
Mbona watu wa Yanga wanatoroka hapa?
Wapo wengi najua wanajaribu kimbia kimbia.
Wanatoroka, hawataki kuongea.
Yanga watakuja, wataongea tu. Watakuja Yanga hapa najua wako 200 kidogo. Ila lazima tuambie ukweli.
Wanaogopa.
Lazima tuambie ukweli.
Huyu anakuja huku anaogopa.
Huyo si Yanga lialia, tunamjua. Tunamjua mdogo wangu yuko Mount Meru.
Mambo ya mkalia kooni.
Mambo ya mkeleko, lakini tutacheza mechi kesho kutwa.
Wanaume wanasema njooni uwanjani.
Njoni uwanjani. Njoo tupige hata tutoe nunge nunge moja moja. 5-0 ukipigwa 6-0 unakaa. Sunguti mwenyewe anachakia pembeni.
Nyinyi labda mpigwe tano.
Hatuwezi kupigwa 5 tena. Imekwisha. Kuna mpanzo baba pale. Moto wa gesi ule. Utasikia mpanzo mwakwala chuma hiyo.
Ipo kwenye kamba.
Ipo ndani ya game. Mimi Simba nawaamini sasa hivi. Wanatuchelewesha pre-season bwana. Watu watakwenda Italy huko. Wakale mafenesi ya Italy, wamechoka kula mafenesi ya Tanzania.
Wanataka kwenda Ujerumani. Wanataka wakale nini?
Wakale mafenesi Italy huko ya kisasa huko Italy.
Italia.
Sasa watu tunachelewesha bado mechi mbili, watu wanakimbia kimbia. Mara bodi ya ligi tunawapa masharti si matatu, si huyu na huyu hatumtaki.
Lakini sio wanataka.
Hiyo ngoma nzito hiyo baba. Ngoma nzito hiyo.
Lakini sio wanataka watu wajidhuru.
Hapana, watajinusuru baada ya ligi sasa kuanza mwezi wa 8 tuingie na uongozi mpya. Miaka mitatu babu umechukua ubingwa bado huo wanne si wanakataa. Wanataka si walazimisha wachukue mwaka wa 4, lakini ngoma hii imeshakuwa ndandambi.
Ngoma.
Ngoma ya Kizaramo ishakuwa ndandambi.
Mnyama kakasirika.
Mnyama kakasirika, washashikwa pabai. Yani import moja itajulikana inakwenda wapi. Inaingia upande wa pili inarudi kwa Simba.
Kwa hizo rukaruka zote anamuogopa mnyama.
Kuna mpanzo baba yule. Na kesho kutwa si ajabu tukanyang'anywa kwenda Italy yule mtoto yule. Kuna timu namchungulia chungulia hapo.
Lakini Yanga mnawataka kweli au mnapiga kelele tu kwa sababu hawachezi?
Yaani tunataka leo kesho tarehe 15 waje. Wasipokuja basi Simba apewe pointi 3 basi yaishe.
Mnaongea tu kwa sababu anasema hawachezi. Mnaongea tu kwa sababu anasema hawachezi.
Ndio tunawasubiri tu. Pale tunataka tuangalie makali ya TFF. Ile bodi ya TFF ikae chini itoe maamuzi basi. Simba tupe pointi zetu 3 tu bwana.
Na nyinyi mnataka kuanza kutaka
Bana kuna timu kule Iliali kule Masri kule Iligoma kule ngoma imegawanyishwa moja moja, pointi zigawanyishwa pale.
ako hata ligi yetu wagawanyishwe.
Sisi ligi yetu haijawahi kufikia hivyo, watu wamesusa wenyewe tu.
Nyinyi
Haikufikia, si ligi yetu imesimama kwenye mstari mzuri tu. Kama Yanga miaka mitatu anaburuza hapa. Kwa nini akatae huu mwaka one unaingia na goma tu kuingiza timu?
na pointi ziko hivi.
Na pointi ziko hivi kori kori. Kori kori hakuna kuachia hiyo.
Baada ya kuona koli koli
Sunguti anajua tu mzee. Wewe mimi na machupa yako tu utaona moto. Anakwambia kori kori, kori kori kama moto wa gesi vile.
Waliona koli koli wanaanza kusumbua. Wanaanza kusumbua. Gap likiwa alama 5 7.
Hiyo ndio sawa, wangecheza.
Wage?
Wangecheza mimi najua, lakini wanaona kwamba yani hii pointi moja hii inatuchanganya akili. Wamevurugwa.
Wanaona hata tutafuta kwa kuingilia.
Hata wanachochea kwa mashabiki. Lakini naamini viongozi wa Yanga le wako conference kwenye akili wako vizuri sana.
Wako conference.
Japo kwa kuna wengine wanakimbia kimbia wanakwenda Marekani, Ufaransa, wanakimbia kimbia hata kukaa katulia, wanaachia mashabiki wapige pige kelele. Lakini naamini viongozi watatumia busara tarehe 15 tuletee timu uwanjani.
Ah bwana.
Maki wanatuelesha kwenda bwana Ujerumani, Ufaransa, Italy. Hungary huko Simba tatu kuweka kambi huko miezi kama miwili. Sasa muda tuelesha tunakwenda mwezi wa 9 ligi itaanza kuanza Tanzania.
Yanga jana anasema anapigania haki kwa sababu hata msimu uliopita hela yake ya ubingwa wa FA hajalipwa.
Atapewa tu ile TFF ina pesa kibao za viingilio, watalipwa.
Sa msimu mzima.
Watalipwa tu, hawajapeleka cheki vizuri tu, wataisaidia cheki watapewa mpunga wao tu.
Hawajapeleka cheki.
Lakini ngoma tumalize, mechi mbili baki tumalize tu. Tumalize.
Tukipige watu washuhudie. Sije mkapigwa tena mnakitaka.
Hatuwezi, maisha imekwisha hiyo.
Ah bwana.
Ile 5-2 imekwisha ile.
Mnaweza kupigwa hata mbili.
Tulishaichunguliwa sawa, waje wanatupiga hata mbili, wakubali tu waje tupige hata mbili basi.
Wasio wanakataa. Uwanja uko pale tayari unasubiri.
Yaani kama kwa Mkapa huko, yani una na mvua hii sasa hivi nyasi zinaota tu. Nyasi zinaota zinapereta tu.
Zinaita.
Zinaita tu wewe.
Njoeni jamani.
Njoni 15 jua likiwaka ile. Refa anaingia kati hapo.
Ahmed Arajiga.
Ahmed Arajiga anamaliza mchezo.
Au Arajiga umtaki.
Huyo huyo tunamtaka huyo. Huyo huyo anaweza.
Si huyo ndo mnasema hamna bahati naye.
Hapana, hatuna bayani, safari timu imeiva vizuri, timu imeiva.
Hamna charepa wala nini.
Hakuna cha refa, si refa tunaamini roho kwato.
Wasije wakafanya kama cha Singida.
Hawawezi.
Kama Singida aliweza atashindwa Yanga.
Hawawezi. Arajiga mimi namwamini atachezesha vizuri kabisa. Ila walete timu, wasioache uoga kuwachochea viongozi wa Yanga wana akili, wasichochee mashabiki wao. Walete timu tumalize ngwe, tunachelewa season. Wao wenyewe wanahitaji kwenda season. Nafikiri hata engineer nimemsikia sio alikuwa Marekani jana kwenye bodi jana ya kwenda pale. Nafikiri alikuwa anaandaa vijana wake wataenda kucheza na Miami sio wapi huko. Kwa hiyo anachelewa, aruhusu timu icheze tu.
Kipigwe.
Natoa ushauri wangu mimi kama Papa Cheche, aruhusu timu icheze.
Iingie uwanjani.
Ingie uwanjani. Naamini sasa hivi naye mwenyewe anatafuta sehemu za kucheza pre-season huko.
Wacha anazunguka huko Uholanzi wapi?
Anazunguka Uholanzi, Ufaransa, Marekani ili apate timu yake icheze.
Bwana wewe bwana ni hatari.
Mimi mpira naujua, tuweke busara mbele ili mwakani wanataka hiyo bodi sasa ligi itajipanga bodi mpya.
Bwana wana Yanga mbona wanakaa mbali?
Wanakaa pembeni wanakimbia. Sio unajua mziki wetu, wanaukimbia mziki.
Wana Yanga mbona wanakaa mbali?
Wanaukimbia mziki. Wanaukimbia mziki unajua. Sunguti njoo ongea sasa nawe Sunguti.
Aje tena mwenyewe.
Wanaukimbia aje naye aongee tia maji.
Acha kukimbia.
Mimi najua unapenda timu yako ya mfia timu wewe.
Watu wanataka wacheze.
Watu wanataka wacheze wao wanagoma. Hiki jambo toka mimi nimezaliwa mimi sijakuona kitu kama hichi. Kwa karne yangu nilozaliwa mimi miaka 80 81 huko sijai kuona kitu kama hichi. Ndio kwanza mara kwanza naona timu inasusa. Ni kitu kibao.
Hii
Yaani ni kitu ambacho kimekuwa ni kizito. Kizito yani kinatikisa nchi.
Jamaa wanabishana huko.
Yaani nakwambia Yanga wenyewe sasa hivi moto wa gesi washauona. Umeona bwana? Yaani okay ndugu mtangazaji.
Bwana mimi nikushukuru.
Nashukuru.